Kusalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwenye chaneli yetu ya Bishop Dr. Fredrick Simon. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana na leo ni kipindi chetu cha nne. Niombe radhi, kipindi fulani kama wiki mbili tatu hivi zimepita bila kurusha mafundisho, ni kwa sababu tu afya yangu ilitetereka ikawa si nzuri, kabidi nitulie ili kwamba nipate huduma ya madaktari nao kwanza, kwa sababu tunajua huduma za hospitalini sio dhambi. Lakini namshukuru Mungu, sasa naendelea vizuri, afya yangu imeimarika na endelea kuniombea. Tuendelee na mtiririko wetu wa masomo. Karibu sana katika somo letu hili la fafanuzi rahisi ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tumefikia hatua sasa tunaangalia kuhusu yale makanisa saba yaliyoandikiwa kitabu hiki cha Ufunuo. Makanisa saba yaliyoandikiwa kitabu hiki cha Ufunuo. Makanisa haya tunayaona katika sura ya kwanza mstari wa 11. Sura ya kwanza mstari wa 11 ambapo tunakuta haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Haya ndiyo makanisa saba ambayo ndio walengwa hasa walioandikiwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na katika kipindi kilichopita nilijaribu kufafanua sasa haya makanisa saba yalilenga nini. Haya makanisa saba yalikuwepo katika Asia Ndogo, kama vile tunavyoweza kuona ile Ufunuo 1 mstari wa 4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Unaona, kwa hiyo tunaona makanisa haya saba ndio walengwa, yalikuwa yako Asia. Asia Ndogo ni maeneo ya Uturuki kwa leo. Na nikaanza sasa kuingia ndani kidogo kuzungumzia makanisa saba, na tukaliona kanisa la Efeso. Lakini nilichoeleza ni kwamba haya makanisa saba, pamoja na kwamba yalikuwa ni makanisa yaliyokuwepo katika kipindi kile cha Yohana, yalikuwepo, lakini yalikuwa na tafsiri. Yalilenga nini au yalitafsiri nini yale makanisa saba? Makanisa saba yalitafsiri vipindi saba vya historia ya kanisa. Vipindi saba vya historia ya kanisa. Na nilikueleza kanisa kama eklesia, yani mwili wa Kristo, limepita katika vipindi saba, na kipindi hiki tulichopo sasa ndio kipindi cha mwisho, yani kipindi cha saba. Tukaanza kuangalia kipindi cha kwanza, yani kanisa la kwanza ambalo lilikuwa ni kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso ambalo liliwakilisha kipindi cha mwaka wa 32 hadi mwaka wa 100 baada ya Kristo. Walipewa ujumbe, wanaambiwa umeuacha upendo wako wa kwanza. Huu ndio ulikuwa ujumbe kwa kanisa la Efeso. Umeuacha upendo wa kwanza. Na nikafafanua kanisa la kwanza ambalo liliongozwa na mitume wale walioachwa na Yesu, lilikuwa ni kanisa lenye nguvu, lilifanya vizuri, lilihubiri Injili, miujiza na maajabu mbalimbali yalitendeka kwa mikono ya mitume. Lakini ikafika kipindi kanisa likapigwa vita sana, watu wakateswa. Unaweza kuona katika Biblia namna ambavyo kanisa watu walisumbuliwa mpaka watu wakatawanyika, wakaenda maeneo mbalimbali, wakasambaa, wengine Samaria, wengine Uyahudi, wengine kule.
Hata kina mzee Yohana wakalazimika kuhamia Efeso, kaanza kukaa Efeso mpaka Yohana anapelekwa Patmo. Alitolewa pale Efeso kwa sababu alitoka Yerusalemu akikimbia changamoto za mateso yaliyokuwepo pale kwa watu wa Mungu. Na sasa nisingependa kurudia sana tena. Kanisa la Efeso liliambiwa umeyakataa mafundisho ya Wanikolai. Katika somo au kipindi kilichopita niliwafafanua Wanikolai walikuwa ni kina nani na mafundisho yao yalikuwaje. Unaweza ukayapata kama ukisubscribe kwenye channel yetu hii na utapata masomo yote yaliyopita. Ili niweze kuendelea na kanisa lingine, kanisa la pili lilofuata baada ya kanisa la Efeso ni kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna. Neno Smirna tafsiri yake ni manemane. Manemane ni nini? Unajua watu wengi wanasema, oh, unajua mamajusi walipokwenda kumuona mtoto aliyezaliwa walipeleka uvumba na manemane. Watu wengi hawajui manemane ni nini. Manemane ilikuwa ni aina ya matunda ambayo yale matunda sio lengo la kazi yake kula, hapana. Ilikuwa ni matunda yanapondwa kwa mawe alafu yanatoa maji maji yenye harufu nzuri sana. Kwa hiyo yalitumika kujipaka na ndio leo tunaita perfume. Kwa hiyo manemane ambayo ni tafsiri ya jina Smirna, maana yake ni perfume au kitu chenye harufu nzuri. Sasa hili kanisa la Smirna ni kanisa ambalo lilionekana liko vizuri sana, pamoja na kupita kwenye dhiki na maumivu na shida na mateso, kanisa hili lilisimama kumpendeza Mungu. Soma maandiko sasa kuhusu kanisa la Smirna kuanzia ile sura ya 2 mstari wa 8 hadi 11. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai, yani Yesu Kristo. Yesu analiambia kanisa la Smirna, anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Na yajua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10, mstari wa muhimu sana. Kanisa la Smirna wanaambiwa usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mstari wa 11, aya ya 11 ambayo ni ya mwisho, anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili. Amen. Unaona, kanisa la Smirna linaambiwa naijua dhiki yako na ninyi mtakuwa na dhiki, lakini uwe mwaminifu hata kufa. Haya ni maneno nayapenda sana. Ule mstari wa 10 anaambiwa usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tafafanua nini maana ya kuwa na dhiki siku 10? Lakini bado kanisa la Smirna wanaambiwa uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ni kanisa ambalo halikulaumiwa chochote. Hili kanisa la Smirna kihistoria sasa, kihistoria ni kipindi cha kuanzia mwaka wa 100 baada ya Kristo, yani BK, hadi mwaka wa 313. Kanisa hili lilikuwa na sifa nzuri sana, lilikuwa na ushuhuda mzuri sana, na Yesu mwenyewe hakulikemea kanisa hili kwa lolote. Lakini pamoja na kwamba kanisa hili lilikuwa liko vizuri sana kiroho, kimwili lilikuwa ni maskini. Walikuwa ni watu wenye uhitaji sana. Na ndio maana unaweza kushangaa watu wengine unawakuta wanampenda Mungu, lakini kwa upande wa maisha ya kimwili ni changamoto, changamoto kubwa. Kwa hiyo hili kanisa la Smirna lilikuwa linampendeza Mungu sana, na Yesu hakulikemea katika jambo liwalo lolote, lakini walikuwa na umaskini. Lakini pamoja na ule umaskini, Yesu analiambia, lakini wewe utajiri. Kwa maana kwamba lilikuwa na umaskini wa kimwili, lakini walikuwa ni matajiri wa rohoni. Haleluya, haleluya. Sasa nifafanue kidogo kwa nini Yesu anawaambia mtakuwa na dhiki siku 10. Siku 10 hapo zinazotajwa zinamaanisha kwamba kanisa lingeteswa chini ya watawala 10 wa Kirumi. Kipindi cha mwaka 100 mpaka 313, humu ndani humu kanisa lingepita kwenye mateso mazito, na watawala 10 wa Kirumi wangekuwa wanatawala, yani kama Roman Empire, dola ya Rumi kuitawala dunia. Katika kipindi hiki watawala wa Kirumi walikuwa wanaendelea kutawala. Unaona, dola ya Rumi imeanza kutawala dunia kuanzia mwaka wa 63 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Maana yake ni zaidi ya miaka 500. Lakini mimi niko nazungumzia kipindi hiki kilichotabiriwa cha watawala 10 ambao wanalitesa kanisa. Hawa ndio nataka nizungumzie. Kuanzia mwaka wa 60 baada ya Kristo hadi kufikia mwaka wa 68 baada ya Kristo, alikuwa anatawala Kaisari mkorofi aliyeitwa Kaisari Nero. Na huyu Kaisari Nero ndiye aliyemuua Petro na ndiye aliyemuua Paulo. Kwa hiyo ilikuwa ni jamaa korofi kweli hii. Lakini mwaka wa 81 kufikia mwaka wa 96 alikuwa anatawala Kaisari Domitiani. Kaisari Domitiani ndiye aliyeamuru huyu mtumishi wa Mungu Yohana akamatwe na kupelekwa Patmo kama kifungo cha kumtaka afie huko. Nilieleza katika mafundisho yangu, vipindi vyangu vilivyopita, namna ambavyo walijitahidi kutaka kumuua Yohana, lakini ikashindikana. Ikaonekana ni afadhali achukuliwe apelekwe Patmo. Kule Patmo hatapata chakula, hatapata maji safi ya kunywa, kwa sababu nilifafanua pia hata Patmo ilivyo, na nikaeleza kwamba maji yale ya Patmo yalikuwa hayafai kunyweka. Lakini Mungu ni Mungu anayewatunza watu wake. Kipindi cha Kaisari Domitiani ndipo Yohana alipopelekwa Patmo kama mfungwa anayetakiwa kufa kule kwa njaa. Huyu Kaisari Domitiani alikufa mwaka wa 96, mwaka wa 96. Na mwaka wa 98 aliingia mtawala mwingine mbaya mkorofi ambaye alitawala mwaka 98 mpaka mwaka wa 117. Huyu aliitwa ni Kaisari Trajan. Kaisari Trajan huyu ndiye aliyemtesa sana yule askofu, tena sio kumtesa tu, alimuua kabisa askofu aliyeitwa Ignatius wa Antiokia. Ignatius, mkumbuke, Ignatius ndiye aliyeanzisha jina Katoliki. Jina hili unalosikia Katoliki lilianzishwa na mtu anaitwa Ignatius mwaka wa 111. Mwaka wa 110. Mwaka wa 110 ndiyo huyu Ignatius alipolianzisha jina Katoliki, 110 baada ya Kristo. Na alikuwa ni askofu mzuri sana, mtumishi wa kiroho anayempenda Mungu vizuri, lakini Huyu Kaisari Trajan alimuua kwa sababu tu ya msimamo wake wa imani. Kaisari wa nne kati ya wale makaisari 10 ambao wanatajwa kama siku 10, Kaisari wa nne aliitwa ni Marcus Aurelius. Kaisari Marcus Aurelius, yeye ameanza kutawala mwaka ule wa 161, wa 161 mpaka mwaka wa 180 baada ya Kristo. Sasa kulikuwa katika kipindi hicho na mtumishi mmoja anaitwa Justin. Huyu alikuwa ni mtetea imani mzuri sana. Huyu Marcus Aurelius ndiye aliyemuua kwa ajili ya mateso ya kanisa. Kamuua kabisa mtu ambaye alitetea imani na akakubali afe kifo cha aibu, lakini asiikane imani. Huyu ni Justin ambaye ni mtetea imani. Na Kaisari wa tano yeye alitawala mwaka wa 193, mwaka wa 193 baada ya Kristo hadi mwaka wa 200 hivi ndipo alianza kutawala. Mtawala mwingine aliitwa Kaisari Septimus. Kaisari Septimus Severus. Haya ni majina ya Kirumi. Sasa ni wakati mwingine inatia kigugumizi kuyatamka. Septimus Severus. Huyu alikuwa na yeye ni Kaisari mwovu aliyetokea na kuna watu aliowaua. Nafikiri si vizuri sasa nianze kutaja kila mmoja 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 mmoja, maana walikufa maaskofu, watetea imani, wainjilisti, waombaji walikufa katika vipindi vya makaisari. Italichukua muda sana kuanza kufafanua mmoja mmoja aliyeuawa katika kipindi cha Kaisari fulani, lakini nikwambie tu kama mwaka wa 193 baada ya Kristo hadi kama mwaka wa 200 hivi alikuwa anatawala Kaisari mwovu aliyeitwa Septimus Severus. Baada ya hapo mwaka wa 233 hadi mwaka 238 baada ya Kristo alitokea mfalme mwingine au kaisari mwingine aliyeitwa Maximini. Kaisari Maximini. Sasa yeye naye aliua. Yaani hawa ninaokutajia wote makaisari ni watu ambao waliwaua watumishi wa Mungu, walilitesa kanisa, walifanya kanisa likose amani. Lakini wale ambao walitawala vipindi vyao vifupi vifupi na wakulitesa kanisa, hao sishughuliki nao. Nazungumzia kuhusu siku 10 zinazotajwa katika sura ya 2 na mstari wa 10 wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo tunamuona Maximini ametawala na yeye hadi mwaka wa 238. Kwa wale walioko kule magharibi zaidi wanaita 238. 238 baada ya Kristo ndipo ambapo huyu Maximini alitawala. Lakini baada ya Maximini aliingia kaisari mwingine aliitwa Decius. Huyu Decius yeye alianza kutawala mwaka wa 249 baada ya Kristo. Mwaka wa 249 baada ya Kristo, na akatawala mpaka mwaka wa 252 baada ya Kristo. Yaani ukisikia hivyo ujue na yeye aliuaua watu. Aliuaua watu mashuhuri na wasio mashuhuri, alimradi walikuwa wanampenda Mungu, aliuaua. Huyo ni Kaisari wa saba aliyeitwa Decius. Kaisari wa nane alitawala mwaka wa 252 mpaka mwaka wa 260. Mwaka wa 252 hadi mwaka wa 260. Kipindi hiki alitawala Kaisari aliitwa Valerian. Kaisari Valerian.
Ndiye aliyetawala kipindi hiki kama Kaisari wa nane mkorofi, kuanzia kule kwa Kaisari Nero mpaka kufika Valerian, alikuwa ni Kaisari wa nane. Kaisari wa tisa alikuwa anaitwa Kaisari Aurelia. Kaisari Aurelia yeye ametawala mwaka wa 270 hadi mwaka wa 275 baada ya Kristo. 270 hadi 275 baada ya Kristo. Kaisari wa 10, ambapo ninamalizia sasa katika kipengele hiki cha kanisa la Smirna. Kaisari wa 10 aliitwa ni Diocletian. Kaisari Diocletian yeye ametawala mwaka wa 284 BK, 284 hadi mwaka wa 305. Kipindi hiki katawala sasa yule Kaisari wa 10 aliyekuwa mbaya sana. Kaisari wa 10 aliyekuwa mbaya sana, aliyetawala mpaka mwaka wa 305. Katika kipindi hicho sasa, baada ya utawala wa Kaisari yule mkorofi, basi kanisa likapata amani tena kidogo kuishia mwaka ule wa 305. Ni bado ni kipindi cha utawala wa dola ya Rumi. Basi nafikiri kidogo nimejaribu kukupa picha kuhusu kanisa la Smirna. Liliteswa, lilisumbuliwa, lilikuwa ni kanisa maskini na lilionekana halina kitu kwa kweli kwa upande wa kimwili, lakini bado Yesu analiambia wewe ni tajiri. Nipende kusema kwako wewe ambaye umeokoka, pengine wewe au kanisa lako au dhehebu lako mkawa kama kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna liliendelea kumpenda Mungu pamoja na umaskini wa kimwili. Unaweza kushangaa kanisani kwenu kuna umaskini wa kimwili, hata mkitaka kununua tu microphone moja mnaumiza kichwa sana, namna gani tupate microphone. Mnataka kununua amplifier labda ya shilingi 100,000, mnachangishana miezi miwili, miezi mitatu. Lakini ukiangalia mnampenda Mungu, washirika wanampenda Mungu, wanaomba, wanamtafuta Mungu, lakini unashangaa kiuchumi hamuinuki. Mimi nikutie moyo, msije mkafikiri kwamba Mungu amewaacha. Hapana, Mungu anaweza kuruhusu upite kwenye mapito fulani ili kuja kukusaidia baadaye. Aliwaambia Waisraeli, anasema katika Isaya sura ya 48 mstari wa 10, anasema nimekuchagua kutoka katika tanuru ya mateso. Kuna wakati Mungu anaweza kukuchagua akakuita uingie kwenye utumishi. Pengine umeacha hata kazi yako nzuri serikalini, au baada ya kuitwa ulikuwa na biashara yako, biashara imesambaratika na unajikuta sasa unakuwa ni muhitaji kwa mambo ya kimwili, lakini kwa namna ya rohoni Mungu anakufanya kuwa tajiri, unainuliwa na kuinuliwa na kuinuliwa na kuinuliwa. Nataka niseme usikate tamaa, pamoja na changamoto za kimwili, pamoja na ukosefu wa kimwili, pamoja na mapungufu, pamoja na magonjwa mbalimbali yanayokupitia, wewe ni tajiri rohoni. Simama na Bwana, usimwache. Kuna wakati Mungu anaweza akakukumbuka, akakutengenezea mazingira, maisha yako ya kimwili pia yakakaa vizuri. Hata kama pia sio kanuni, unaweza pia Mungu akakuacha ukaendelea na hali hiyo mpaka mwisho, lakini anasema utapata taji ya uzima unapodumu namna ile. Anasema ule mstari wa 10, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Taji ya uzima ni kwa ajili ya wale ambao wanastahimili changamoto na majaribu mbalimbali na bado wanadumu katika imani. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Mtumishi mwenzangu, usikate tamaa. Wewe na kanisa lako, msijali hali ya hewa, msijali mazingira mnayoyapitia, endeleeni kumpenda Mungu. Iko thawabu ya taji ya uzima kwa ajili yenu. Shalom, shalom. Basi ningependa nikuhamasishe ili uendelee kuyapata mafundisho yetu haya Bonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kubonyeza hicho kitufe cha kengele na kila mara mafundisho yetu tunapoyarusha hewani yatakuwa yanakufikia wewe kwanza. Unaweza pia ukacomment, ukatupa mawazo yako na ushauri wako. Namba yangu mimi niko hapa Tanzania, Dar es Salaam. Unaanza na alama ya kujumlisha plus jumlisha 255 755 911 332. Tafurahi nikipata simu yako, ukiwa na swali, ukiwa na ushauri, ukiwa na maoni. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.